Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na mtoto wake Princess Yamara, mtoto ambaye kazaliwa na Paula, Princess Paula Paula Kajala, naona bwana. Kwa hivyo Marioo hapa bwana ndo first born wake, mtoto wake wa kwanza kabisa, mtoto wake wa kike wa kwanza kabisa, Marioo. Na hapa bwana, hii ni picha ambayo inaonyesha bwana Marioo akiwa amelala na mtoto wake, akiwa amelala na mtoto wake. Naona Paula hapa ndo aliyechukua hii picha, safi kabisa. Naona bwana Paula ndo aliyechukua hii picha safi kabisa. Marioo bwana anaambiwa kwamba anahudumia sana, anamhudumia sana mtoto wake bwana Marioo, anamhudumia sana mtoto wake, lakini pia anamhudumia sana mama wa mtoto wake. Kwa hivyo wote wote anawahudumia vizuri kabisa. Naona bwana, ndio maana watu wanasema kwamba ukimwangalia sasa hivi Paula anapendeza tu kwa sababu matunzo anapata, matunzo anapata, sio hapati matunzo, matunzo anapata. Ndio maana unamuona kila siku anazidi kupendeza. Sasa baada ya hii picha bwana kuwa imepostiwa hapa, naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake, ambapo huyu hapa anasema kwamba katoto mashallah kapo na baba yake raha kweli kweli. Anasema kwamba ni vile kamechukua rangi za wazazi basi raha, kwamba na vile kamechukua rangi za wazazi wake basi raha tu. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa nini wana wafichaga watoto sura? Ndo kile sasa ambacho watu walikuwa wanakizungumzia kwa Elizabeth Michael kwamba hasadi ni nyingi. Watu wana roho mbaya vibaya. Mtu anamwangalia mtoto kwa jicho la husida. Kuna dada mmoja ametoa ushuhuda kwamba bwana yeye alikuwa anapenda sana kuposti watoto wake kwenye mitandao ya kijamii, lakini kila siku ilikuwa ni yeye na hospitali. Muda wote anaenda tu hospitali, watoto wanaumwa hiki, watoto wanaumwa kile, akipona huyu anaumwa huyu, akipona huyu anaumwa huyu, ni muda wote yeye na hospitali. Mama yake akamwambia kwamba isee, hawa watoto wanatakiwa waache kwa posti posti, sababu watu wana macho ya husida. Hasadi zipo huko kwenye mitandao ya kijamii na duniani. Sasa yule mwanamke anasema kwamba toka ameacha kuwaposti watoto wake, yani toka alipoacha tu kuwaposti watoto wake pap, anasema kwamba leo ni mwaka wa pili hajawahi tena kwenda hospitali. Homa za pale na pale zimeshakatika, watoto ni wazima every day. Kwa hivyo hasadi zipo, roho za chuki zipo, watu wana wivu kweli kweli. Unaweza tukamwangalia mtoto wa mwenzako kwa jicho la husida, mtoto akashangaa. Ndio hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa nini wanawafichaga watoto sura? Sawa, kwa sababu kwamba kabati la vyombo kwa 100,000 tu, okay. Kwa sababu kwamba kapo yangu pendwa hii, kapo yangu pendwa hii. Huyu akaja akasema kwamba yani nikiona mtoto jamani, mpaka natamani na mimi nimzalie mume wa mtu. Anasema kwamba tumbo la uzazi waga linanishika jamani. Huyu akaja akasema eti tumbo la uzazi du, kwa sababu kwamba ndo mzae sasa jamani, sio maneno mengi tu. Huyu akaja akasema zaa, ila ushauri tu, angalia wakuzaa naye. Akaja akasema kwamba anasema mimi napenda kweli kweli watoto jamani, mimi napenda kweli kweli watoto jamani. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Paula kamaliza kudanga, akaanza kudanga akiwa mtoto, kamaliza kudanga akiwa mtoto, sasa hivi ni mwendo wa kula bata tu. Huyu akaja akasema kwamba wewe utakuwa umeingia Insta, Paula na mimba. Huyu akaja akasema pia kwamba unajua wanaodanga wanaonekana, kwamba unajua wanaodanga wanaonekana. Anasema kwamba unajua wanaodanga wanaonekana, leo huyu kesho yule, msichana huyu mchana huyu jioni yule, ila sisi wana mitandao tunamjua tu Paula na Rayvanny, then Marioo. Sasa kadangia wapi? Wanapenda tu kumzodoa mwenzao. Hapa kuna vibinti vya miaka 20 vishapita na wanaume wengi zaidi ya miaka yao.
Sasa kadanga, anasema kwamba sasa kadanga muda Paula, sija maana gani huyo. Lakini hapa anasema kwamba mtu ambaye anadanga waga anaonekana leo huyu, kesho yule, mchana huyu, jioni yule. Wana mitandao tunawajua. Sema kwamba lakini Paula ni Rayvanny then Marioo. Sasa kadangia wapi jamani? Kazi tu kumzodoa mdada wa watu. Yakaja akasema kwamba alimdangia mmeo. Yakaja akasema nahisi wewe ni mgeni wa mitaa hii, karibu sana. Anasemaje huyu? Anasema kwamba karibu sana, jisikie upo nyumbani. Yakaja akasema kwamba udangaji wa your favorite kusema kwamba udangaji wa your favorite kusema ila wa Paula ndio umeona. Huyu akaja akasema pia kwamba tokeni hapa. Mbona nyie mna eti mbona nyie mnadanga na hamsemi? Kwa sababu kwamba ila sio vizuri, na wewe ni mwanamke nahisi una watoto, hata kama kuna umuhimu gani kwamba hata kama kuna umuhimu gani kuweka mitandaoni. Yakaja akasema kuzaa mapema ni raha jamani, na amependeza hatari, Paula kanoga sana. Yakaja akasema ukiwa na pesa hata ukizaa uzeeni unapendeza tu vile vile. Yakaja akasema pia kwamba haki tena muhimu ni pesa tu, kwa sababu kwamba sasa ukizaa uzeeni mtoto si atakuita bi ajuza. Huyu akaja akasema pia kwamba mama Paula mwenyewe alianza kudanga bado ni mdogo, akazaa bado ni mdogo, lakini mpaka sasa anaitwa bibi bado anadanga. Huyu akaja akasema sasa huyo ni bibi, sasa huyo ni bibi, kila mtu ni bahati yake. Mpaka hivi Paula akatulia, analea vizuri, kwamba mpaka sasa hivi Paula katulia analea vizuri, tumuombee jamani. Yakaja akasema jiombee kwanza wewe, kisha ndo muombee aendelee kuziniwa. Yakaja akasema pia kwamba Marioo anajua kutunza mtoto, kila siku anawaka. Yakaja akasema si ndo hapo sasa, yani mimi mwenyewe sielewagi. Kwa sababu kwamba ulipotea wapi mai wangu, nimekumisi sana. Yakaja akasema mimi na nilifocus, mimi na focus na kudanga, miss you more baby. Yakaja akasema pangwa please, anasema kwamba please, mnapenda kusema watoto wa wenzenu, wa kwenu mnawaacha, sio vizuri bwana. Yakaja akasema Paula hata hajadanga, hebu acheni wivu jamani. Watu wanasema kwamba Paula hajadanga, ila tu watu wanapenda kumzodoa mtoto wa watu. Sema kwamba kuna watoto wana miaka 20 washadanga mpaka na wababu, na watu wenye umri wa mababu yao. Lakini Paula yeye katoka tu katoka kwa Rayvanny kaenda kwa Marioo, tayari watu wanamuita ni mdangaji. Sio poa jamani. Naona bwana. So ndio hivyo. Labda kama watu wanahesabiana na wale boyfriend labda wa shule shule na nini, ambapo kila mtu alikuwa nao, alafu wale walikuwa ni wa utoto utoto. Lakini Paula toka ameingia rasmi kwenye mahusiano na kuonesha wanaume wake kwenye mitandao, tofauti na Rayvanny then Harmonize, labda tofauti na Rayvanny then Marioo, labda Harmonize kama ni kweli Harmonize pia alipita na Paula kama ambavyo Mange Kimambi alisema kwamba Harmonize pamoja na Paula waliingia kwenye mahusiano toka mwaka 2018 kabla hata ya Kajala Masanja hajaingia kwenye mahusiano na Harmonize. Paula tayari alikuwa na Harmonize kwa mujibu wa Mange Kimambi. Sasa sijui ni kweli au la.